Mtumishi wa Mungu bado. Yaani nimechoma na moto, yaani toka mchana sasa hivi nimechoka, nataka hata nasinzia nikalala. Saa 8.
Vumilia sasa kidogo, tunamaliza.
Ah, maliza rafiki.
Biblia inasema kama ilivyokuwa zamu ya Zakaria wa Abia akifukiza uvumba hekaluni.
Ah, maombi yaishi.
Sasa naenda zamu ya Martha Dickson. Anasema anatafuta nafasi ya kazi, ame apply project kwa jina la Yesu, tunaita kazi mahali ilipo.
Apate kazi kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kazi.
Anasema kupata mtoto kwa jina la Yesu, mtoto akapatikane.
Apatikane.
Anasema afungue mume kiuchumi katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Mizimu ya ukoo ya kijijini kwao inayofuatilia iteketee kwa jina la Yesu.
Teketeza, teketeza. Choma, choma, teketeza.
Anasema pia Mungu ampe haja ya moyo wangu baba yangu Filipo Mbasha, nabii wa ndoto. Kwa sababu umetamka ombi hili na mimi nachana kwa jina la Yesu aliye hai.
Amekuombea nawe.
Kwa jina la Yesu aliye hai ninateketeza kwa moto.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yesu wetu ni moto ulao.
Teketea.
Yesu wetu ni moto ulao katika jina la Yesu aliye hai.
Vinavyozuia asipate kazi.
Ninaenda kwa Kweji Misobi, anasema nimjue Mungu. Ndoa na uchumba unaishia njiani, leo hii hautaishia kwa jina la Yesu.
Kwa jina, kwa damu ya Yesu.
Anasema ajira ya walimu katika jina la Yesu, biashara Kweji, ninatangaza biashara kwako, ninatangaza kurejeshewa nafasi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninachana katika jina la Yesu aliye hai.
Choma, choma uchawi wote.
Kweji, weka hapo iteketee kwa jina la Yesu aliye hai.
Lolote ambalo ni baya kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunachoma uchawi. Tunachoma mizimu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunachoma madhabahu.
Kuna mtu anaitwa Consolata Linjiwale anasema first fruits of the womb, kufunguliwa uzao wa tumbo lake.
Jesus. Okay.
Kwa jina la Yesu tunafungua katika jina la Yesu.
Tumbo lifunguke.
Lifunguke kwa jina la Yesu.
Felisti.
Tunaamuru healing and deliverance katika jina la Yesu aliye hai.
Deliverance. Jesus mighty.
Anasema anahitaji kumtumikia Mungu. Tunaachilia manukato ya moto kwenye huduma yako.
Roho ya Mungu.
Chochote utakachoomba kiwe moto kwa jina la Yesu aliye hai.
Kifanikiwe.
Ninatoa karatasi hii iende iteketee kwa moto katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Iweke hiyo karatasi iteketee vizuri, nabii wa Bwana.
Inateketea, inateketea.
Sabra kataya baba baba.
Raba shaka taya.
Lia kataya baba baba.
Kila kinachokuzuia.
Ni usiku wa kufunguliwa kutoka kwa roho za uchawi.
Funguka, funguka.
Anasema yeye anaitwa Felista Mlai.
Saa 8 hii ya usiku.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Funguka Felista.
Anasema kukua kiroho.
Felista funguka.
Tunatamka kukua kiroho. Anasema kufunguliwa kiuchumi.
Jesus.
Tunafungua kwa jina la Yesu aliye hai.
Uchumi unafunguka kwa moto.
Anasema watoto wapo kwenye mitihani ya taifa.
Oh, watoto wafaulu.
Tuwatangaziaje nabii? Wafaulu kwa jina la Yesu aliye hai.
Waende viwango vya juu.
Kwa daraja gani?
Nyota kubwa zaidi. Kwa jina la Yesu.
Tunafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai.
Wataongoza, wataongoza.
Abigaili Ida anasema roho ya umaskini iondoke kwao.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza kama ilitoka kwa babu, kwa bibi, tunaiondosha kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunauchoma kwa jina la Yesu.
Iteketee kwa jina la Yesu aliye hai.
Teketea, teketea.
Anasema mume wake apandishwe cheo, yuko jeshini.
Okay.
Ninampandisha katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Chochote kinachozuia kikateketee kwa jina la Yesu aliye hai.
Kama mtumishi wa Bwana anavyotangaza imekuwa kwako.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Pole mtu wa Mungu.
Kwa jina
Yaani kama ambao tunazidi kuteketea hapa tunaungua, kuna vitu vinaungua huko.
kuna moto hapa.
Pole pole.